Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Na leo tuna topic ya leo nasema hivi kwamba kama unapendwa sana, hakikisha unaepuka haya mambo. Kama umependwa sana, epuka haya mambo. Cha kwanza, kumdharau na kumpuuza mtu anayekupenda. Wanawake wengi na wanaume wanapokuwa wamependwa, basi wanavimba kichwa, wanaota kiburi na wanaanza kuwadharau wale watu. Lakini kumbuka, hiyo ni thamani ambayo umepewa, na siku hiyo ikiondoka utaanza kuililia. Wanawake wengi ambao wanalia sasa hivi au wanaume wengi ambao wanalia sasa hivi ni pale walipopendwa wakaota mapembe wakadharau, mwisho walipoachwa wameanza kujuta. Unapopendwa usiwe na kiburi na dharau. Lakini kitu cha pili, kama umependwa, usije ukachukua hiyo kama advantage ya kumtesa mtu kihisia. Kumtesa mtu kihisia nikiwa na maana gani? Uko tayari ufanye vituko eti kwa sababu unapendwa. Uko tayari upuuze baadhi ya mambo kwa sababu umependwa. Uko tayari muda mwingine umtreat in the way hata kwa kauli mbaya eti kwa sababu umependwa. Unapokuwa umependwa, umepewa dhamana, umepewa thamani, umepewa hali ya kujitosheleza, ya kupata chochote unachokihitaji. Unapomtesa kihisia, unapoanza kumwendesha, unapoanza kumdharau, unapoanza kumuona hafai, unapoanza kumuumiza, ni hatari sana. Lakini kitu cha tatu, epuka kumsaliti huyo mtu. Wanaume wengi na wanawake, unapoona umependwa ni kama mzuka juu ya huyo mtu unaondoka. Ni kweli unahisi kama mvuto umeondoka, lakini unapomsaliti mtu kwa sababu amekupenda, ina maana huo ni unyama mkubwa sana. Kumbuka amefanya sacrifice. Mtu anapopenda ni kama amejitoa dhabihu kwa mtu, yaani ameacha furaha zake, ameamua kufurahishe. Sasa unapomsaliti, ukasaliti hisia zake, ukasaliti mwili wake, ukasaliti maisha yake, hayo mambo utakuja kuyajuta. Nataka nikwambie hivi, kile kitu chochote ulichokifanya kwa mikono yako kitakurudia. Kila jambo ulilolitenda hapa duniani ni kama umekoka moto. Akifanyacho mtu ndo hicho hicho kitakachomrudia. Unapomtesa mtu kwa sababu amekupenda, jua na wewe utateswa kwa sababu utapenda. Unapomtesa mtu kwa sababu umependwa, kuna wakati utafika wewe utaanza kuteseka. Ndio maana watu wengi ambao walipendwa wakawatesa wapenzi wao, leo wanateseka na wanajuta, oh my God. Lakini kumbuka, hayo ni malipo ya kazi ya mikono yako. Unachotakiwa kama ulimtesa mtu, omba msamaha. Bana, mimi nilikosea hivi, sikujali hisia zako hivi, naomba unisamehe. Maisha hapa duniani bila kuomba msamaha, bila kujiweka muda mwingine kutengeneza na mtu unayempenda, na maana kila wakati mtakuwa mnagombana. Maisha yako hapa duniani unaishi ndani ya muda mfupi, sio muda tena wa kuanza kuwachukia watu, kuwadharaulia watu, kuwadharau watu, kuwapuuza watu. Sio kumfanya yule mtu ambaye anaonesha ushirikiano, mapenzi ya dhati, alafu unatesa hisia zake. Ndugu yangu, hayo mambo unayoyafanya ipo siku utajuta. Acha haraka sana. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.